Tulia wewe si mwizi. Wewe si mwizi. Tulia wewe, unajua kuiba mali za watu wewe bwe.
Oa wanangu unajua
Hauna uhuru wa kuongea. Tulia.
Kibaka. Oa wanangu unajua sielewi.
Tulia eh.
Oa wewe unajua sielewi wanangu, oa shida nini? Oa mbona mmenikuta tu kwenye mishe zangu vipi?
Tulia boya, kaa kimya, hauna uhuru wa kuongea.
Sikiliza Zungu. Mzime. Unajua mnaniumiza wanangu afu sielewi. Oa.
Tumpeleke na tukio.
Kata moto tumpeleke.
Tumzimishe.
Oa vipi?
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Marafiki zangu, unajua katika haya maisha kuna kitu nimejifunza kikubwa sana. Kitu chenyewe ni subra. Tunatakiwa tuwe na subra, haijalishi ni kwa wakati gani. Ukichukua maamuzi yafikirie, yatafakari. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Unajua zile pesa kweli Doli aliibiwa, na kiukweli mimi mwenyewe binafsi nilichukua maamuzi bila ya kufikiria, na ndio maana yote haya yakatokea, tukapishana. Laiti ningemsikiliza nafikiri asingetokea haya yote, lakini ndio hivyo ashatokea, na ndio maana nikajifunza kitu.
Rafiki yangu, kama unakumbuka, nilikwambia kwamba wewe ndio unamjua vizuri na haukupaswa kabisa kumhukumu mtu bila kujua ukweli.
Roko, yaani sema za kweli, mimi naona unahangaika tu. Yaani mimi hata siku moja siwezi nikamwamini mwanamke tena kwenye swala la pesa, hapana. Sikiliza Roko, mwanamke anaweza akatumia mbinu yoyote ile ili mradi tu akuaminishe.
Nimekuelewa sana Kingu, ila kwa jambo hilo sitaki kumhukumu Doli kwa sababu ana makosa. Mimi nimelithibitisha hilo. Nilikuwa natembea na Doli. Sasa katika tembea tembea zetu tukakutana na huyo jamaa anajiita Msalaba, si unanielewa? Na baada ya yeye kutuona tu akakimbia. Inamaanisha kuwa dhahiri yeye ndo amelifanya hilo tukio, si unanielewa?
Ah, oya, msalaba kama ndio hiyo basi imeisha. Maana yule jamaa kwa jinsi ninavyomjua na kwa jinsi story nilivyozisikia kuhusu yeye, yule jamaa akisha kusomea rada tu umeisha. Lakini sio kwamba eti ndo ajinadi sana, ile ipo siku watamkamata, watamponda mpaka hadi afe. Wewe mwache aendelee hivyo hivyo.
Oh. Sasa unataka kucheza na akili yetu. Inaonyesha dhahiri kwamba yeye ni mtu wa matukio sana hapa mtaani, tena matukio makubwa sana. Sasa kabla sijaondoka, lazima hili nilishughulikie na kila kitu kiweze kukaa sawa, maana hawezi kanichezea mimi akili yangu.
Kaka, pesa zinatafutwa. Kwa mimi ninachokuomba, achana kabisa na hilo swala, maana hauwezi kujua mtu unaomuinda ana watu wangapi huko nyuma. Unaweza ukajikuta unajiingiza katika uhasama usiokuwa na mashiko kabisa. Kikweli kwa mimi hilo jambo sijaliridhia kabisa, naomba achana nalo.
Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Kuna msemo huo unasema kwamba ukicheka na nyani basi utavuna mabua, na inapoelekea nitaenda kuyavuna hayo mabua. Sasa kabla ya kuyavuna hayo mabua, ngoja nimuonyeshe kazi, na kwa hilo please, sitaki nishauriwe, naomba nichukue maamuzi yangu, maana pesa inauma. Yaani nimepoteza pesa nyingi sana, kwa hiyo siwezi nikakubali sasa.
Wewe sikiliza Robo, wewe cha kufanya fuatilia pesa zako, lakini nakuomba uwe makini, maana yule jamaa sio ndugu yako, hawezi kukuchekea. Wewe fuatilia pesa zako, ila cha muhimu umakini.
Sawa.
Unaona, yaani ni rahisi sana kujisomea. Yaani application ndio ipata hii.
Nzuri sana. Unaona? Hapo unaandika maswali yako hapa. Unaona? Yaani rahisi sana.
Mimi najisomea kweli, sio kazi kuomba majibu tu darasani.
Sasa mpaka uniseme.
Nakwambia kweli.
Kaka, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Kwema.
Kama.
Marhaba, mzima tena? Naona mnajisomea.
Tupo tunapiga kitabu hapa.
Vipi? Umeona mbona nimezunguka kote lakini simuoni mama. Ameenda wapi?
Mama aliniaga, kasema anaenda kwa baba, ila itakuwa amekaribia kurudi, maana alisema aende kukaa muda sana.
Basi sawa. Mimi natoka naelekea kazini. Akija mama, mwambie nina shida naye. Sitaki kuongea naye kwenye simu. Nataka nione naye ana kwa ana. Maana sasa hivi nikiwepo mimi yeye hayupo. Akiwepo yeye mimi sipo. Kwa hiyo nilikuwa na shida ya kuongea naye sana sana. Msisitize kwa kitu.
Ah, sawa, kuhusu hilo usijali.
Basi sawa, Tina. Mimi ngoja niwaache.
Sawa, ila kaka, kuna kitu nilikuwa naomba nikuombe kidogo. Nilikuwa naomba basi leo uwahi kurudi ili chakula cha jioni tujumuike pamoja.
Hilo halina shida. Tawahi kurudi mdogo wangu. Tina, unamwona ndugu yako anapenda kudeka?
Hebu mpigie bosi simu na tumkabidhi mzigo wake.
Ni sahihi. Kabla tujampigia simu, ngoja kwanza tumzindue.
Tulia wewe. Boya nini?
Tulia hapo. Unataka kwenda wapi? Ngoja sasa nimpigie. Tajiri. Kazi yako tushaimaliza tayari. Ila nakutumia location uje tulipo. Sawa. Tayari nishamtumia location, anakuja.
Sikiliza, huu mtaa una vibaka.
Mtoto mzuri kabisa. Zungu. Baada ya bosi tutamaliza.
Wala msijali, leo nipo nyumbani. Kama mkiamua mnaweza mkaja pia. Ya, ni kawaida tu. Hata yeye nimeongea naye na ameipenda sana. Hapa ni nyumbani kwenu. Wala msijali, nipo na nyinyi pamoja mwanzo mpaka mwisho. Sawa. Asante, muwe na siku njema. Naweza nikapata wageni. Ngoja niandae mazingira mazuri, hata wakifika pia wajikute nao ni wafalme hapa.
Lisa, lengo langu mimi ni kukuoa wewe. Sitaki kabisa eti kujiaminisha wewe kwamba ukinipa mwili wako eti ina maana kwamba nitazidi kukupenda. La hasha, sio hivyo.
Kuna wakati unaweza ukanipa mwili wako na nikakuchoka haraka, lakini ukisema ufuatilie kidini, angalau tuweze kuoana ndio niweze kuona mwili wako.
Sawa, naelewa, lakini kila nikikuona nashindwa jinsi ya kujizuia. Moyo wangu unakupenda, nafsi yangu inakuhitaji, mwili wangu pia unakutaka Kiumbani. Naomba usinifanyie hivyo kipenzi changu.
Lisa, mimi nalitambua hilo, wala hata usijali. Hata mimi mwenyewe kama mwanaume rijali napitia wakati mgumu sana kukuona mtoto mzuri kama wewe alafu nakuacha tu from nowhere. Lakini mimi nilikuwa naomba tu labda niweze kupafahamu nyumbani kwenu, alafu niweze kufanya utaratibu wa kutoa posa na taratibu zingine zote zitafuata. Mimi ni wako na nipo, labda nife.
Hayo unasema ni kweli? Kama ni kweli, basi nashukuru sana sana kwa kuwa utakuwa umeonyesha heshima kubwa ambayo sijawahi kuipata toka nizaliwe. Yaani naenda kuitwa mke wa mtu tena wa halali ya ndoa. Kiumbani, sijui nikupe nini baba.
Sawa kukupa heshima, hata mimi mwenyewe utakuwa unaniheshimisha pakubwa sana, maana kuwa na mke ni nusu ya dini eh? Kwa hiyo mimi mwenyewe naitamani sana hiyo nusu ya dini, tufanye nusra. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe tuna subira na Mwenyezi Mungu atatujalia na tutaoana, maana tafurahi sana kuona ubavu wangu wa pili nipo nao.
Basi sawa, hamna shida, ila nikuahidi tu nitakuwa nawe bega kwa bega, hatua kwa hatua. Kiumbani, naomba usiende mbali na mimi kwa kuwa nahitaji niwe support kwako. Nakupenda Kiumbani.
Baba, si useme tu, kwani kuna ukweli gani hapa katikati uliojificha ambao unapelekea mpaka wewe hauwezi kuongea mpaka mama awepo?
Ni swali zito sana, lakini jibu lake lipo. Ndio maana nikawapa siku 2. Naamini kabisa kwamba mama yenu hawezi kuzivumilia, lazima atakuja.
Kaka, hebu tuwe na uvumilivu bwana. Hatuwezi kujua mzee anataka nini kutoka kwa mama. Kama siku zote hizi tumeweza kuvumilia, hivi siku 2 tu zitushinde kweli? Baba, usijali, kwa hili sisi tutavumilia.
Sawa, nimekuelewa baba. Sisi hapa tulikuwa tunaelekea dukani na tukawa tumekutana na wewe hapa, lakini tukutakie siku njema. Ngoja sisi tuelekee katika mihangaiko yetu.
Asante. Dua yenu ipokelewe, na mimi pia nawatakia siku njema, na Mungu awatangulie katika chochote mnachokifanya cha heri.
Kijana, umelukaluka, hatimaye umeingia kwenye mfumo. Nisikilize. Leo sipo hapa kwa ajili ya kuchosha koo langu. Nina kazi nyingi sana za kufanya. Ninachokitaka ni zile pesa ambazo umemwibia yule dada. La sivyo, iko kichwa chako kitakuwa halali yangu. Si unanielewa?
Kiongozi, kwanza naomba unisamehe, maana zile pesa mimi nimeshatumia, sina uwezo wa kuzirudisha kabisa.
Unakielewa unachokiongea wewe? Kama pesa zilikuwa sio za kwako, kwa nini uzitumie? Nilikwambia huo msalaba wako nitautumia kukugongelea msumari. Sasa unauona huu mkasi?
Unauona huu mkasi? Nitatoa hizo nywele zako. Wewe si unajiita msalaba. Sasa ngoja nikuonyeshe kati ya wewe na mimi nani ni kidume. Sogea hapa. Tulia wewe. Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sogea. Wewe si unajiita msalaba. Sasa leo nakuweka X. Sogea.
Doli, hivi wakati wa kuja umewasiliana na Roki? Maana nimeshangaa mmeongozana au amekufuata stendi?
Hakunifuata wala sikuwasiliana naye. Hata hivyo simu yangu ilikuwa imezima chaji. Kwa yani Mungu sio Asmani, nilikutana naye njiani. Tukaongozana naye mpaka hapa.
Ndio mkaongozana hadi chumbani, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ha, Doli, nakumbuka umekuja kwa ajili ya masomo. Fuata masomo, maana ukifuata mambo mengine utapoteza lengo lako, maana kuna mimba. Angalia sana.
Naelewa kilichonileta hapa. Alafu kuongozana naye hata hamna shida yoyote. Nikupe ubuyu shoga yangu sasa kilichotokea baada ya kukutana na Loki pale. Tunatembea kurudi nyumbani. Acha tumuone msalaba yule. Yule msalaba alioniibia zile pesa. He, nikamwambia Loki ndio yule alionipola pesa. Akajibu kumfukuzia. Yule msalaba akakimbia. Nikapo na yake. Ila akaniambia anampa siku hizi mbili. Yaani inamaanisha leo hii anaweza kumpata. Kwa ndo kama hivyo, si unajua tena yule. Nini hizi zipo? Hamna shida yoyote, atapatikana tu msalaba mwenyewe na atajuta.
Kumbe Loki naye ni wa moto. Hivi kati ya wewe na Loki kuna nini kinaendelea? Mbona sio kwa hivyo anavyokupambania?
Shoga yangu, mtu achane na hayo mambo mengine jamani. Hebu kwanza niambie hapa, kuna chakula kweli? Maana nina njaa hatari.
Shoga yangu, nifika hapa wakati nipo mwenyewe. Hapa nilipo nimechoka, ila kuna chakula tu cha wali.
Hata hicho hicho jamani, mkipashe.
Unatoa pesa au hautoi? Sinakuuliza wewe. Unatoa pesa zangu au hautoi? Hauwezi kujibu eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Unatoa pesa au hautoi? Hauna majibu?